Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti video lakini watazamaji wa Tanzania wamekuja kutoa maoni yao. Ni video pamoja na picha akiwa amevalia yake suruali, lakini bikini inaonekana imepanda mpaka juu, huku wanasema kwamba sasa huyu ndo mwanamke ambaye alikataa kutangaza pombe akisema kwamba ni haramu, lakini anajiachia anakaa uchi. Ni bora ungetangaza pombe ila ukawa haunywi, lakini kuliko kujiachia hivi unatia watu majaribuni. Ni video ambazo kaziposti kwenye peji yake ya Instagram akiwa anakata mauno kwelikweli. Binti yuko vizuri. Diamond kazimika, Diamond kaisha, Diamond pata mzihana ujanja juu ya huyu binti. Mtafanyaje? Kwa mfano kalogeka, analogwa kwa mambo unajua zile. Sasa baada ya Zuchu kwa posti hiyo video na Watanzania wakawa wamekuja kutoa ya kwao moyoni, wakilalamika, wengine wanasema kwamba jamani Zuchu ni mbaya, wengine wakisema kwamba Zuchu yuko vizuri, wengine wanasema kwamba Zuchu anabadilika kila kukicha. Mwanzoni alivyokuwa anaingia kwenye game hakuwa wa hivi, ila sasa hivi anazidi kuonyesha utofauti kabisa na kuonyesha yeye she the best. Sasa mtu angalia kwanza hizo video ambayo kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Zuchu kwa post hiyo video. Kama kuangalia wasikwamba ukute hapo anajikuta Ayra Starr. Wasikwamba huyu dada hajawahi kuvaa akapendeza hata siku moja. Kwa nini lakini? Yani kila nguo anakuwaga ni wahovyo. Yani sijui ana mwili gani huyu Zuchu. Wasa kwamba kumbe na wewe umeona atafute stylish mzuri, kuvaa ni zero bado. Anafanya vizuri kwenye mziki lakini kwenye kuvaa bado havai vizuri. Wataka apendeze ili iweje? Kwa mfano wewe naye inatakiwa utakuwa umevurugwa kimaisha, ukae kwako upike, usije kucomment kwenye page za watu. Una comment upuzi wako we mwenyewe. Okay, naona hapo tukanana. Wasema akiwa ni mzuri marehemu mama yako mzazi natosha, yeye acha baki hivyo hivyo. Wasema kwamba mnatafutaga vichambo tu bure, wewe ulipo mwenyewe hujiwezi mara 70 unaleta maisha yako huku ya makasiriko nya wewe, na siku atakufa mtakuwa wa kwanza kutaja alikuwa ni mtu mzuri wa kupendeza. Hebu karale mpuzi nyie. Zuchu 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 na wahusu nini? Wasikwamba jamani, huyu ndo kadangaji haka ndo kadangaji ka taifa. Tuache masiara ushabiki wa Zuchu, tuache ushabiki. Zuchu ni mbaya sana, hana uzuri wowote. Asema au wewe ni kati ya wale washamba wanaodhani uzuri ni weupe. She is so beautiful. Acha ujinga, hamna kweli. Zuchu ni mbaya, acheni ushabiki. Zuchu hana uzuri wowote, ni mzuri bana, imwache. I'm sorry, nasema tena Zuchu sio mzuri. Waza kwamba amejiumba mwenyewe, basi uko sahihi. Hongera wewe uliye mzuri, lakini haumpati Zuchu kwa chochote, anakuzidi maisha na kila kitu. Sasa Zuchu, da Zuchu mbona amekomaa kwa tumbo hivyo, ila wewe ni mbaya sana na kuvaa haujui. Zuchu, tukwambie tu kweli, jirekebishe. Wasema sasa mbona ulikataa kutangaza pombe ulikataa kutangaza pombe lakini ukunakaa uchi muda wote, unaanza kuonyesha tabia zako za hovyo. Wasema kwamba Zuu eti Mange anasema uko na age sawa na Wema Sepetu, kwamba wewe ni mkubwa ila umekomaa tu ndani kwa ndani. Wasema makopa kwako Zuchu, Bikira wanasibu Nyange ni kabaya haka jamani, wao Mayaliana Grade. Wasema raundi hii tutashiba tu. Sema kwamba umemwiga bwana wa Gigi kuvaa vilemba, unavaa nini jamani wewe siku hizi? Yani unavaa hata ujiheshimu, hata dini tu haujali tena, haukumbuki. Kidada Zuchu changu chenyewe. Kuvaa ya Zuchu sijui anatoaga wapi mimi. Hapa kuna kipini kitovuni, ukitoboa si utakuwa unatembea uchi kabisa. Yaani mwanamke hana akili vizuri. Wanasema Zuchu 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 na kuita mara tatu. Wanasema kwamba nataka kusema kitu ila bado sijasema na nitasema, mbona bado sijasema na sina mwanasheria, ila Zuchu ni mbaya. Chapati shemu letu hilo number one kabisa. Hiyo nyimbo inaonyesha ni kali, inatoka lini jamani Zuchu? Our one and only queen. Asema kwamba du, Diamond Platnumz, you are dating I.
Wanasema nina hakika huyu mwanamke siku hizi ameshakuwa na mambo ya ajabu sana. Bora Zuchu ungetangazaga tu pombe. Zuchu, wakati wenzako tunaongezewa udongo kwenye nyama, wewe ulikuwa unakombeleza sufuria la makande. Ona sasa vikalio vilivyo kama mtoto wa Nandi. Wanasema kwamba ana chikichi. Wanasema kwamba Diamond wote hapo atawaingizia kule kwa Freemason. Sasa wewe kimbia, hakuna muuaji hapo. Anachokitaka ni kupeleka Freemason uweze kuwa mwanachama. Tayari kwenye Wasafi Festival mambo ni moto. Tunakupenda hivi hivi mwaya. Wanasema kwamba zipike ziive mama, sie tutakula tu. Wanasema kwamba jamani, alafu wewe mkatoto unadharau sana siku hizi, ina maana unatuonyesha dole la kati, fala sana wewe mpumbafu. Unasema nimeamua kujitolea kufundisha lugha ya Kiingereza. Okay. Unasema hiyo chupi hata mimi ninayo, yangu nilinunua 5,000 kwa Jackie Machupi. Da, wadada wana mambo. Anakuambia chupi kama hiyo ya Zuchu anayo, alinunua shilingi 5,000. Star hujiamini, unaposti unafuta, unaposti unafuta. Wewe posti picha uziache. Naomba uwe uvae nguo za mamako kama unajiheshimu. Uzanzibari ushamtoka siku hizi ni vishungi kasha vitupa kule. Chuchu wangu mie nakupenda sana, ila unakuelekea du hizo chale zuu utatuua jamani. Wanasema kwamba huyu demu unamuoneaga tu, kuna mwingine vizuri lakini avae nguo wapi, haipendezi Chuchu. Zuchu kuonekana siku hizi unavaa kiaina hivi, unaboa kweli kweli, haipendezi hata kidogo. Mimi nakwambia tu, ukichukia nichukie, but nimekwambia ukweli wangu wa moyoni. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, na sisi tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me, endapo jaa akibest tena na tena. See you, ciao.